Hatimaye uchaguzi wa viongozi wa timu ya Coastal Union Wagosi wa Kaya umefanyika huku mwenyekiti wa chama cha soka mkoani Tanga Said Sud akitangaza kutoutambua uchaguzi huo. Hassan Hashim ana taarifa zaidi.
Akizungumza na Channel 10, mwenyekiti huyo amesema hakubaliani na utaratibu uliotumiwa na maofisa wa TFF katika kuhakiki uhalali wa wanachama na kusababisha baadhi yao kukosa fursa ya kupiga kura.
Mimi kama mwenyekiti wa chama cha mpira cha mkoa, kwa nafasi yangu, endapo TFF wataona kama mimi ndio nimesababisha, wachukue taratibu ambazo wanaziona zinastahili dhidi yangu, lakini nazungumza kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa chama cha mpira cha mkoa niliokuwa na dhamana ya mpira mkoa wa Tanga, kwamba uchaguzi huu siutambui, umejaliwa na mambo mengi ambayo Bwana Mvela ameuvutika pande mmoja.
Kwa upande wake, mmoja wa wagombea wa nafasi ya uwenyekiti Steven Mguto amesema hakubaliani na kadi zilizochapishwa na TFF kwa sababu hakushirikishwa na kuomba uchaguzi huo uahirishwe.
Lakini kitu cha kusikitisha ni kwamba yeye ametengeneza kadi, hakuna mtu yeyote ameziona, mimi sikuziona. Lakini kadi anasema watu wote wamepata, wametengenezewa kadi. Fine, fomu zetu zote tumepeleka, lakini alitakiwa mimi anishirikishe kama mwenyekiti kwamba tuna kadi 300 ndio tumetengeneza.
Mapema kabla ya kufanyika kwa zoezi hilo, mjumbe wa TFF Eliud Mvela aliomba mwongozo kutoka kwa viongozi wa Coastal Union na wanachama kuhusu utaratibu utakaotumika na kukubaliana kufuata orodha ya wanachama iliyopitishwa na TFF.
Nitataja jina la kila mwenye kadi, si ndio jamani?
Ndio.
Ili achukue kadi yake.
Ndio.
Akichukua kadi yake anakuja hapa na bank slip zile za benki zake na zile receipt, anaingia ndani. Wako wengine waliolipiwa katima.
Hata hivyo, wakati zoezi hilo likielekea ukingoni, liliibuka kundi la wanachama na kupinga utaratibu huo kwa madai kuwa umekwenda kinyume na makubaliano.